Kumbuka mtazamaji, kama kawaida tuko ange, yani kuletea taarifa zinapochipuka. Kwa mfano, taarifa kutoka kule sehemu ya Ukraine zinaarifu kwamba ndege moja ya Malaysia nambari 370 ikiwa na abiria 280 kama sijakosea na wafanyikazi wake 15 inadaiwa kudenguliwa katika eneo la Crimea na hatimaye kupata ajali. Taarifa zaidi ni kwenye taarifa kwa lugha ya Kiingereza. Taarifa hizi zinachipuka hivi sasa, ikiwemo ile taarifa ya Rais Uhuru Kenyatta akiwa Kwale kule kwa sasa akifuturisha jamii ya Waislamu kutoka sehemu hiyo. Kwingineko, mahakama ya juu imebatili ule uamuzi wa mahakama ya rufaa ya Kisumu na kumregesha gavana wa Migori afisini. Huko Mombasa nako mahakama pia imetoa muda wa mwezi mmoja zaidi kwa serikali kukamilisha uchunguzi dhidi ya gavana wa Lamu Issa Timamy kuhusu madai ya mauaji, kufurusha watu na vilevile ugaidi, hususan katika maeneo ya Mpeketoni na hata Lamu kwa ujumla. Mtazamaji, habari hizi na nyinginezo ni katika mkusanyiko wa habari za kaunti na Francis Mtalaki.
Tukianza hapa jijini Nairobi, mahakama ya juu imemregesha kazini gavana wa Migori Okoth Obado baada ya kufutilia mbali uamuzi wa mahakama ya rufaa kwamba uchaguzi wake ulizingirwa na visa vya udanganyifu na utoaji rushwa. Mahakama ya rufaa pia imekosolewa kwa kuvuka mipaka walipokubali ushahidi upya dhidi ya Obado. Huko Mombasa, mahakama imeruhusu muda wa mwezi mmoja zaidi kwa idara ya polisi kukamilisha uchunguzi dhidi ya gavana wa Lamu Issa Timamy kuhusiana na madai ya kufurusha watu kwa lazima na ugaidi huko Mpeketoni na viunga vyake. Upande wa mashtaka ulitaka muda wa miezi miwili zaidi kukamilisha uchunguzi, wakidai mashahidi wengi wametoroka kufuatia misururu ya mashambulizi. Ombi ambalo wakili wa Issa Timamy Ahmed Nasir alipinga akisema ni njama ya kisiasa kumhangaisha gavana Timamy. Wenyeji wa eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, walipigwa na butwaa baada ya kupata maiti za watu watatu waliouawa kinyama na maiti zao kutupwa. Maafisa wa polisi wa eneo hilo wamethibitisha mauaji hayo na kusema huenda watatu hao ambao wana umri wa chini ya miaka 25 waliuawa na kisha maiti zao kutupwa katika eneo hilo. Maiti zote zilikuwa zimetobolewa macho.
Your Excellency.
Kutoka kaunti ya Nakuru, kongamano la kimataifa kuhusu utafiti limezinduliwa rasmi katika chuo kikuu cha Moi Kabarak. Kwenye uzinduzi huo, Wakenya wametakiwa kukumbatia mapendekezo yanayotolewa kupitia utafiti ili kukabiliana na umaskini. Rais Uhuru Kenyatta yuko kwenye ziara katika kaunti ya Taita Taveta ambako amefungua soko na kuzuru miradi mbalimbali haswa mpakani na vilevile barabara. Rais pia amezuru kaunti ya Kwale ambako ameongoza hafla ya kuchangisha pesa. Jioni ya leo rais ameungana na waumini wa dini ya Kiislamu kwa futari. Wanachama wa CORD walifanya mkutano hii leo kukubaliana kwa kauli moja kufanyika kwa kura ya maoni kuhusiana na changamoto zinazolikumba taifa. Wanachama hao wamedai kuwa hiyo ndiyo njia ya pekee kuona kwamba matakwa yao yamesikizwa na kutekelezwa. Francis Mtalaki, KTN Leo.